Masaa machache baada ya kutangazwa kwa kiongozi mpya wa sekta ya Wanyanga, hisia zaibuka mseto.
Bon, mimi kwa majina ninaitwa Mpenda wa Kante Bejosue. Kitu ambacho kimesababisha tufike hapa kwa Excellence Rubens Mikindo ni kulingana na arrêté yenye ilikuwa publié à partir ya jana kusema kama bana nommer ba chef de secteur, notamment wetu wa secteur ya Banyanga alikuwa nommé, lakini haiko wa kwetu Walikale. Njo imesababisha tunafika tuulize ni namna gani nomination zilikuwa watoto ya kwetu hawapatikani ndani, ndio imesababisha kwetu ifanye kama vile fujo, na hiyo imesababisha tupatikane kwa excellence hapa kwa hii asubuhi ya leo.
Kama mnakasirika watu wa Walikale, mna hasira ama hamupendezwe?
Bo, hatuna hasira zaidi, lakini hatupendezwi, ndio hatu.
Kuja hapa.
Ninakuja ni kwa ajili ya hali ambayo ilipitika huko Walikale wakati wanamnommer chef de secteur. Haikupendeza sisi watoto wa Walikale, na ilionekana kwamba hapa kutakuwa mazungumzo kidogo na presse, ndio nilipenda nisikie kama itakamilishwa na yeye ambaye ni Rubens Mikindo.
Tumelazimika kukutana naye Rubens Mikindo, mzaliwa wa Walikale ambaye alikuwa waziri wa madini katika serikali iliyopita.
Mimi sijue ile mpango, na nimezungumza jana na vice premier ministre, ministre wa intérieur Peter Kazadi. Nilizungumza jana na secrétaire général wetu wa UDPS kusema ya kwamba iko kama vile kitusi kwa watoto wa Walikale kuwapatia chef de secteur mwenye haiko mtoto wa mwingine, na ndio maana nisema nini kama wapasha habari nizungumuze na nyinyi ya habari kusudi watu waelewe na wasikie kwamba mimi siko mwa ile habari ya jina ya ule mtu ilitoka me. Na kusema nitakuongeza pia kusema wakati nilizungumza na vice premier ministre, ministre wa intérieur, aliniaidia ya kwamba hiyo arrêté watairudilia tena ili wabadilishe ile yenye inakuwa kama vile erreur yenye ilitokelea yamo, paske inaonekana vice premier ministre namjua ni mtu mwenye ni wa karibu na mimi. Mimi nazungumza naye wakati wote, me alisema inapasha kuwa ilikuwa erreur na watacorriger.
Lakini mheshimiwa, imetokea wapi? Kwa sababu mara nyingi kabla mtu atangazwe sehemu, wanauliza wale wanaita wanotable ama watoto wa eneo. Sasa imekuwaje mtu akatangazwa bila kuwauliza nyinyi kama ambao mnajua maeneo ya Walikale?
Bon, si mimi nakuelezea sisi kama watoto wa Walikale, mimi kama vile mwanamemba wa chama tawala tulizungumza hiyo maneno yote na tulileta maproposition yote, lakini inaonekana kunakuwa watu wajanja wajanja walipitapita na kwenda ku muinduire vice premier ministre mu erreur na alicomprendre parce que kukifransa wanasema tout homme est faillible. Inawezekana kwa watu walipitapita pembeni ili waweze kuleta ile jina. Na niko narudia Kinshasa, mbele nirudie Kinshasa, nitafika taonana naye na mimi natumainia na wazia mbele mimi nirudie Kinshasa, ile maneno itakuwa inaisha kutengemaa
Sasa unadhani hii inaweza kugusa shughuli za uchaguzi kama pengine?
kabisa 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 kabisa, kwa sababu rais wa nchi leo Felix Tshisekedi huko Walikale anapendewa sana. Mi natokea Walikale, anapendewa sana. Hizo habari tuko tunazisikia za 145 territoire, ukafika Pinga centre de santé tayari inajengwa vizuri sana, masomo pale, ukaenda ngambo ya Musenge, sijue ngambo za Itebero kuna jengo sitari, kunakuwa vitu vidogo vidogo vyenye vimefanyika na watu wanashukuru. Gratuite, ukafika huko, ukafika Walikale, gratuite, wazazi wanakuelezea basi tumepumua. Ni kusema jina ya rais, niko unasema jina ya Rais Felix Tshisekedi inatembea vizuri na
Utafahamu kwamba serikali imewatangaza viongozi wapya katika masekta kwenye wilaya mbalimbali kama hii ya Walikale. Mtangazaji wako alikuwa ni mimi Ruth Alonga kwa niaba ya Malivika TV.